Anaingia manyumba za watu, anaosha vyombo, anapika breakfast, anawafulia nguo, anakamua ng'ombe na anasema kura anapata.
Wana wa Nakuru, hamjambo? Waswahili wanasema hayawi hayawi. Na nimesema vile vile hapa Nakuru tuko na msongamano mkubwa sana kuingia town ya Nakuru. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sinalete shida kubwa. Na mimi nimeambia contractor hapa Nakuru tutaweka viaduct, yaani tutajenga barabara ya ghorofa. Wale wa kupita kutoka Nakuru watapitia ghorofa, itakuwa hapa juu ikienda huko. Wawache kusumbua sisi hapa Nakuru ama namna gani, my friends? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Hiyo kazi ndio nimesema mimi nikuje hapa niwaeleze, na nimesema vile vile hapa Nakuru tuko na msongamano mkubwa sana kuingia town ya Nakuru. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sinalete shida kubwa. Na mimi nimeambia contractor hapa Nakuru tutaweka viaduct, yaani tutajenga barabara ya ghorofa. Wale wa kupita kutoka Nakuru watapitia ghorofa, itakuwa hapa juu ikienda huko. Wawache kusumbua sisi hapa Nakuru ama namna gani, my friends? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Hiyo kazi ndio nimesema mimi nikuje hapa niwaeleze. County tunajenga hostels kwa university, kwa TVET, kwa KMTC ya watoto 8,000 Nakuru County. Tumetoa kwa hiyo housing fund shilingi bilioni 40 ya Nakuru County. Kenya hii mimi nawaambia, Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa ya chuki, haiwezi kubadilishwa na ukabila, haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na propaganda. Kenya hii itabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge soko, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma, tusuluhishe kilimo, Kenya iweze kusonga mbele. Ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa si ndio? Si unajua walikuwa naongea mambo mingi. Si jana kulikuwa na D-Day, si tuliwaosha kuwaosha, na bado mambo bado. Hiyo ni mapema, mambo bado. Watu tutaonyesha kivumbi, watashangaa. Wanatubeba ufala sana. Niko hapa na gavana wetu Mama Susan Kihika.
Lakini sasa nyinyi watu wa Nakuru leo, wacha tuongee kidogo. Sasa kuna mjamaa mmoja amezoea kuzunguka hapa akidanganya watu ati akona kura milioni 8 kwa mfuko ametubebea. Nyinyi mumebebewa kura, lakini uzuri si jana tuliziona. Jana kulikuwa na election huko Mbeere, huko Central, huko kwenye amezoea kutudanganya ni ngome yake. Alienda akaoshwa na William Ruto huko. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, si afadhali tushikilie Ruto? Harambee! Hatujasikia vizuri. Nataka William Ruto president akiwa hapa leo ajue Nakuru ni ngome yake. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kuna watu wa magazeti na kama wako hapa wanisikie vizuri. Niliona last week wakiweka ati Nakuru County iko upande wa opposition. Nyinyi mnajua Nakuru County? Sisi tuko wapi? Kwa serikali, si ndio? Kwa hivyo muende murevise hizo vitu, lakini jana waliona kivumbi, najua hawatawahi cheza hivyo.